Karibu tena kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV. Karibu sana bana, kama unavyojua kwamba hapa ndio unapata yale mastori ambayo yametrend ndani na nje Tanzania, bila kusahau kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hapa nazungumzia Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, kote huko, right? Bana, karibu sana tena na tena, okay? Asante sana pia kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. As you see my hair, makeup yangu imekaa perfect kabisa. Wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia unaweza ukafollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless Season. Mimi naitwa Suzy, karibu sana kwenye ENewz kupitia EastAfricaTV.
Shura, mimi naitwa Sam Misago, of course usikose story zote kubwa ambazo tumekutayarishia kutoka hapa Bongo. Ni pamoja na Tunda Mana na mshikaji wake Madise Neda afunge ndoa. Stay tuned for that.
Kama tuna mahali nitoka nimuolee mimi mke, basi chochote ambacho kinafanya Madee apate mke nakiombea dua kwanza leo ni kesho.
Lakini pia Makamua katika zile haso zake za kuirudisha Wakali Kwanza analawama kibao kwa MJ Records na Master J mwenyewe.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea, yeye CEO mwenyewe sidhani kama ametega sikio lake kwenda kusikiliza kilichofanyika.
Hiyo story pia ninayo. Kama unakumbuka, one time nilikuwa natambulisha video ya Abby Skills Friday Night Live, akasema jambo fulani kuhusiana na Hakim 5, ila this time ana ushauri mzito kwa Hakim 5.
Kesi ya Kiba na kesi ya Hakimu. Unajua Hakimu anamkosea sana Kiba kiukweli.
Mastori yote tunayo kwenye ENewz EastAfricaTV ambayo iko powered na TTCL, ni Generation T Soft. Wanahakikisha kwamba wewe Mtanzania unapata sim card yao kwa shilingi 3000 tu, na sim card hiyo inaweza kuboresha mawasiliano yako yote na kazi zako zote ambazo unazifanya mtandaoni kupitia TTCL. So jiunge nao kwa sasa. Of course ni time ya KKM.
Yes, kutoka katika mitandao kama kawaida bana. Leo kwenye video yetu tulionao inamhusu Mboto, inamuonyesha Mboto akiwa anaigiza jinsi gani Simba walivyofungwa. Uko timu gani? Sema tu, sema tu.
Team Sam Misago.
Ah, wewe uko timu Simba, huyu uko Simba huyu na Man U. Bana, check na hiyo video muangalie Mboto alivyokuwa anasababisha humo ndani.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Lakini mbona marehemu alionekana ni mtu mwenye nguvu zake na ni jasiri, ameweza kuzurura mikoa mingi tu akiwa imara. Vipi amekuja kufa hapa kirahisi rahisi nyumbani?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Unajua binadamu tunatembea na vifo. Sisi binadamu tunatembea na vifo. Kwa hivyo kama binadamu tunatembea na vifo, ndio maana unaweza kuona kabisa Simba aliweza kuzunguka sehemu nyingi kubwa.
Usilie, usilie, usilie.
Aliweza kuzunguka sehemu nyingi kubwa. Kaenda huko, kaenda huko, kaenda Mwadui, kaenda wapi state sijui wapi, lakini hakufa kote. Kaja kufia nyumbani. Sababu ni kwamba anatembea na vifo. Sisi unajua sisi ni marehemu watarajiwa. Kwa hivyo Simba
Pole pole pole. Sasa taratibu za mazishi juu zikoje? Maana nasikia ndugu zao huko Mbeya nao wanautaka msiba huu, inakuwaje?
msiba unafikiri inasafirishwa hii. Hii ngoma inasafirishwa inapelekwa tena Mbeya. Kwa hivyo utaratibu wa Mbeya, Mbeya kutakuwa na mazishi ya Simba Sports.
Sasa mmepanga usafiri gani? Ni fuso au ile mtatumia gari yenu mtu?
Hatujajua.
It's time to throw back, right?
Yeah, it's time to throw back, man. Tunaenda kuangalia nyuma kitambo huko nini ambacho kile happen kwenye industry ya burudani siku kama leo. Hapa tunaitaga ni ENewz Short
Back. Back.
Back.
ENewz show back on your TV, yo.
Ni ENewz Short Back. Novemba 8 mwaka 2014, Miss Tanzania mwaka 2014, Siti Mtemvu ajiweka kando na kujivua taji la Miss Tanzania mwaka 2014 baada ya fedheha kubwa ya vichambo na masimango ya walimwengu.
Ningependa niseme kitu kimoja. Mmekuwa mkiniandama sana kwa maneno ambayo mengine sio ya kweli na mengi sio ya kweli. Kwa hiyo sitaongea sana, ningependa mnitafute kwa wakati wenu.
Siti alidai anang'atuka ili kulinda heshima yake na pia heshima ya familia yake. Masikini Siti wa watu.
Cheti changu kimepotea, kumbuka kwamba mimi nasafiri sana, si ndio? Kwa hiyo ilibidi pale walipohitaji cheti nilete chengine.
Jamani, basi bwana, taji hilo likanyakuliwa na aliyekuwa mshindi wa pili Lilian Kamazima. Walimwengu walimkashifu Siti kuwa eti ni kibibi kilichojidogosha kwa kudanganya umri mchana kweupe, wakati makunyanzi ya uso wake hayakuficha ukweli.
Nadhani najieleza kama nani mheshimiwa alivyosema hapa kwamba sina mtoto, na mkitaka tunaweza kwenda hospitali kwa sababu naona kama imekuwa mnaniandama kwa vitu ambavyo sivyo ukweli.
Hayo mazito yalisemwa hadharani bila ya aibu. Walimwengu walizidi kumwandama wakisema Siti amedanganya kiasi cha kukana kuwa hana mtoto. Mwe Nisije nikapaliwa, yamenitosha. Hii ni ENewz Short Back Jamal.
Alright, ni time ya story ya town. Kama unavyojua kwamba hapa ndio waga unapata zile stories zote, lakini waga tunaanza na Bongo Flava, uzalendo kwanza, right? Story ya leo kwanza imeshikwa na Tundaman Captain.
Wa Bongo Flava, right?
Aha.
Yes, Tundaman kupitia ENewz ya East Africa TV anamshauri mshikaji wake long time kitambo wakati huo missiontown.com Madee Seneda bana avute jiko.
Nani huyo? Aha.
Ah, oh, hey, it's about time.
Aha.
Anyway, mwanangu tumeshamuona Tundaman kavuta jiko. Tumemuona ya Nyandu Tozi, mabeste.
Nyandu Tozi.
Mbona bana sema ah, mwanangu Madee, mwanangu it's your time yo.
Yo.
But anyway, kupitia ENewz ya East Africa TV mshikaji anasema kwamba yuko tayari kuchangia mahari ya Madee.
No, umetisha mzee.
Kwanza nawapa hongera sana wasanii wenzangu wengi ambao wameoa, kina Mwana FA, kina Nyandu Tozi, kina wengi wameoa. Kwa hiyo nawapa hongera sana kwa sababu kuoa ni nafasi, ni heshima. Heshima ambayo tumepewa sisi kwenye Bongo Flava, na bado mtu ukioa na kuna heshima nyingine unapewa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba yule ambaye hajafanikiwa kuoa, namzungumzia sana Madee sababu mwanangu na amenizidi kiumri na ana mwanamke ambaye anampenda, kwa nini asimuoe? Mimi leo East Africa nasema kama kuna mahali yoyote ambayo Madee anatarajia anajua, mimi naweza kuilipa kwa gharama zangu, yes, sio hata shilingi 10. Kwa hiyo nachomwambia mwanangu Ahmadi Ali Seneda, Madee, natamani sana kuona Madee anaoa anytime, kwa sababu ni amekulia kwenye dini pia kama sisi, na pia ni ametuzidi umri, ni mkubwa wetu. Kwa hiyo kuona sisi kina Kasimu Mganga wanaoa, kina Tunda wanaoa, kina Nyandu wanaoa, kina Mr Blue wanaoa, afu pia yeye Madee anakuwa hajaoa. Asije siku akaona mtu mdogo anamvunjia heshima Madee, anampa heshima Tunda, kumbe hajagundua kwamba heshima anayoipata ni kwa sababu ya lile jiko ambalo amelichukua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nafikiri 90% ya watoto wa Kiislamu ambao tunaimba tushafikia umri wa kuchukua mtoto kumweka ndani, kuoa kabisa iwe rasmi. Usiogope kuhofia mziki wako kwa sababu ya pia muogope Mungu. Kwa hiyo ukikataa kuoa kwa sababu mziki wako utashuka, ina maana pia umuogope Mwenyezi Mungu. Kwamba Mungu ndo nini? Mungu ndo kila kitu. Kwa hiyo Mungu ametuamrisha tukifika umri wa kuoa tuoe, tuoeni. Kwa hiyo vitu vingine vinakuja ni mitihani tu ya Mwenyezi Mungu ambaye anaitoa. Mtu akifanya akioa afu music yake ikishuka, ujue Mungu ndo amepanga. Mtu akioa muziki wake kipanda, mbona Mr Blue ameoa na ngoma zake zinajenga na watu na bengi vile vile.
Ulinituma sambusa na vile vibagia, ajabu ukasusa na ukanitupia.
Na wapo hongera ambao wameshaoa, na pia nawaomba ambao hawajaoa waoe. Jamani, mimi kwa mwanangu Madee mahali mimi, kwa sababu mahali haiwezi kuzidi milioni 2, milioni 3, na pia msaafu mimi nafikiri uwezo huo ninao. Kwa hiyo kwenye ndoa ya Madee mimi niko mbele kutoa mahali. Kama tuna mahali nitaka nimmolia mimi mke, basi chochote ambacho kinafanya Madee apate mke na kiombea dua kwanza leo ni kesho.
Unataka supu ya ngamia nitaipataje? Nikikosa wewe unaumia nitafanyaje? Ni kweli ulinituma udongo mimi nikakosa, niletea londo na ndani nikawekwa.
Yes, basi tuendelee na ENewz on East Africa TV kama ambavyo tulikwambia kwamba tarehe 8 wataanza kutajwa nominees wale ambao wanawania tuzo kwenye vipengele vitu tofauti katika tuzo za EATV Awards. Tulianza Mei ila tarehe 9 kupitia East Africa Radio ni East Africa TV, na watatajwa tena nominees wengine kwenye categories tofauti za tuzo za EATV Awards.
Yo. Yo. Wengine. Oh yes, na story ya pili leo bana imeshikwa na msanii wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Makamua ambaye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaunda kundi la Wakali Kwanza. Tumeona watu wako kimya na nikapata kujiuliza maswali mengi kwamba nini ambacho kinaendelea sasa hivi.
Yes, mimi nimezungumza na Jocelyn off the record hivi karibuni akaniambia of course tayari wameshaanza mchakato wa kutengeneza video pale kwa Mako Charlie MJ Records kwa sababu ngoma yake imeshakamilika. Lakini kupitia ENewz ya East Africa TV Makamua anasema kwamba Master J bado hajasikiliza project zao. Tumsikilize Makamua.
MJ sasa hivi imefanya investment tofauti, wenyewe wameinvest kwenye production tu, lakini haiko tumeruhusu mtu yote kuinvest. Hicho ndo kitu ambacho watu watakiwa wakijue kwamba production na baadhi ya kusupport pia kusikika kazi zetu kwenye airwaves mbalimbali Anaruhusiwa investor yoyote. Kwa hiyo MJ hatujasign na MJ yeye kama MJ, isipokuwa pia tuko chini ya Marco kwa upande wa production na team nzima ya MJ pia. Yeah.
Master J anaposema husiki na Wakali Kwanza yuko sahihi?
Of course yuko sahihi, lakini kwa kipindi hichi yuko sahihi, lakini tunategemea pia anaweza kusupport mambo mawili matatu kwa sababu yeye ni CEO wa kampuni. Lakini kusema kwamba tumeshaanguka wino na MJ, hapana, isipokuwa tumeanza kazi free production na Marco muda mrefu sana, na tumefanya kazi kwa ushirikiano mzuri sana Daxo Charlie, na bado still tunaendelea kupata flavors tofauti tofauti na touch tofauti kwa producer mwingine kama Zacha pia Beef Cha, everything is good. Kwa hiyo project za sasa hivi ziko free kabisa. Mtu yoyote, hata kama watu wanatuangalia wanaweza kuinvest pia. Yani wao wameinvest kwa upande wa production, lakini pia watu wengine wanaweza kuinvest sehemu nyingine. So hizo process za watu wengine kuinvest ndo matokeo ya kitu ambacho watu watakishuhudia na kukiona. Yeah.
Ni kweli Wakali Kwanza walimwangusha, walimdisappoint MJ, na ndio maana sasa hivi tunamuona MJ hataki kuzungumza lolote kuhusu Wakali Kwanza.
Siwezi kusema sana kwamba tulimdisappoint ama nini, lakini mimi naweza kusema tu ni zilikuwa ni sababu tu pia za kibiashara. Unajua lazima mnapofanya business pande zote mbili ziridhiane, umeshanielewa? Kwa hiyo kama uliona kidogo kuna ukimya, basi lazima kwa kuna vitu kidogo labda vikuwa vimeenda sawa kwa muda huo, lakini kama pia unatuona tumerudi, basi kuna vitu fulani pia ambavyo viko sawa, that's why unatuona pia.
I know you love me so much, girl, and I know you love my money too. But I don't care about it. All I wanna do, baby, is get to know you.
Mpaka sasa hivi ninavyoongea, yeye CEO mwenyewe sidhani kama ametega sikio lake kwenda kusikiliza kilichofanyika, lakini I'm sure akisikiliza moyo wake utakuwa kunjufu pia kama walivyosikiliza wengine, na kama hivyo ninavyojaribu kukuambia, kwa kila mtu ambaye anasikiliza anajaribu kuangalia tunafanyaje, tunafanyaje, everybody's anxious, unajua, kwa sababu ya weight ya kazi zilizofanyika. Kwa hiyo mtu yeyote anaruhusiwa kuinvest kama nilivyokuambia, yani yoyote pia mdau kama anapenda Wakali Kwanza, anapenda Makamua, anapenda Joslin, anapenda QJ, yoyote anaruhusiwa kuinvest.
Bwana, yes, endelea na ENewz on EastAfricaTV. Kama unakumbuka, miezi kadhaa iliyopita Hakim 5 alishia kulalamika kwamba hapewi support ya kutosha na Ali Kiba. Well, kupitia ENewz ya EastAfricaTV tumefanya interview na mshikaji ambaye yuko karibu na watu wote hawa wawili, namzungumzia AB Skills, na yeye alikuwa na jambo la kumwambia Hakim 5, right?
Yes, amemshauri kwa Hakim 5 kwamba aende kwa Alikiba na amwombe msamaha ikiwezekana yeye pamoja na familia yake, kwa sababu tu Alikiba hana tatizo na mtu, na kama tunavyoona sasa hivi Hakim 5 yuko kimya sana kwenye game, so inawezekana kwamba wakimaliza hayo mambo tutamwona mchezi tena anarudi kwenye game na anafanya mambo yake kama AB Skills sasa hivi anavyofanya mambo, right? Tuliongea na AB Skills, huyo hapo, msikilize.
Kesi ya Kiba na kesi ya Hakimu. Unajua Hakimu anamkosea sana Kiba kiukweli. Kiba ni mtu wa watu, Kiba ni mkarimu. Kiba hana ugomvi na mtu yoyote na hakika. Lakini Hakimu anatakiwa asimwongelee ndugu yake vibaya. Ali ana matatizo na mtu yoyote. Anatakiwa Hakimu atulize kichwa, akae na watu kwenye upendo, kwenye amani. Ali ana matatizo na mtu. Ali anamsaidia kila mtu. Ali ni msikivu, anamsikiza mtu vizuri tu. Unaona bana, unajua Hakimu anabidi atulize sana kichwa, aombe misamaha hadi kwa wazazi, afate mlolongo unavyotakiwa, lakini Ali ana kinyongo na mtu.
Wewe ndo daktari wangu wa kutibu maradhi yangu. Nia yao waharibu pendo, nia yao wazamishe upendo.
Yes, ni time ya nini on your TV right now?
Yo, ni time ya cheche.
Yes, kwenye cheche kama ambavyo unafahamu tuko kwenye muziki wa dance, hip hop, R&B, gospel, taarab, lakini pia tuko kwenye hehe na huhu na ha bongo movie, lakini pia tupo kwenye sports, right?
Yes.
Jana unaniambia kwamba kuna shabiki wa timu fulani Bongo alikwambia tunaweka cheche za watu wa Simba sana au Yanga sana.
Oh, Yanga tu. Watu wa Yanga tu. Mbona kwenye cheche mshikaji wangu kila siku tunaona cheche za Yanga vipi?
So this time tukaweka cheche ya mchezaji kutoka Simba, right?
Yo, yes.
Ni mchezaji kutoka Burundi, ana miaka 23 kwa sasa.
Tatu.
Jamaa anaitwa Laudit Mavugo, ni mchezaji wa Wa Simba kama ambavyo umesema, na leo tuko naye kwenye cheche kwa sababu tu mashabiki wa Yanga wamesema cheche zenu ni za Yanga sana, na ni mianga kwenu, ni issue zingine kaa hizo.
Yes. Yo.
Kasema labda cameraman, but anyway, mwisho wa siku hiyo hapo ni cheche ya huyo mshikaji, right?
We cameraman atakuwa. Laudit Mavugo.
Today is the day that I have always dreamed of. And forever, when you call me, you call me the champ of the world.
Ni mtu mzuri, mkarimu, mstaarabu sana, na ni mtu ambaye anaishi vizuri sana katika mazingira haya hapa Ubungo National Housing. Mpole, anaheshima kwa kila mtu.
Ni mtu ambaye tunaishi naye hapa mtaani, ni mchezaji mzuri wa mpira, lakini mimi nikiwa kama mtu ambaye tunaishi katika mtaa mmoja, ningependa kushauri tu, kwa sababu hawa watu wanaofanya vitu burudani za mpira na vitu vingine, tunapenda vitu wanafanya, lakini pia naye anatakiwa ajitoe kwa ajili ya majirani kama kampani tunapopata matatizo, ama atoe mchango wake kwa jamii kama kusaidia vijana wadogo.
Kwa hiyo yeye inabidi aonyeshe love kwao, awa encourage kwamba wanawezaje wakafikia kama pale alipofika yeye, au kwa kufanya wanafika hatua ambayo wanatoka kwenye hatua hii ambayo ni ya loko kufika katika hatua ambayo wao wenyewe watafurahi.
Ningependa kumshauri pamoja na kuwashauri wachezaji wengine wasiogope wala wasio na hofu wanapoona mashabiki zao. Wajaribu kuinteract na washabiki kwa sababu kuna mawazo ambayo washabiki wanayo juu yao, ushauri, either vitu kama hivyo, wanashindwa watafikisha vipi kwao kulingana na ule muda ambao wanakuwa nao wao mashabiki, lakini wanashindwa kuwapata wao.
Ni kwamba anakuwa busy sana, labda ni kutokana na kutoka kwenda mazoezini au mishe zake yenyewe, kwa sababu ni mchezaji ambao of course anajulikana. Alafu isitoshe ni kwamba nahisi anakuwa tight sana kutokana na sehemu ya mazoezi ambayo anaenda kufanyia, kwamba mchezaji anakaa hapa akitaka aende mazoezini mpaka achukue gari aende mpaka uwanjani, kitu ambacho sicho. Mtu kama Messi au Ronaldo akishatoka hapo sebleni anazunguka nyuma tu, kiwanja iko hapo. Kwa Mavugo uko fresh of course.
Is the day that I have always dreamed of. And forever, when you call me, you call me the champ of the world. I can raise my hands, I can scream out the best in the world.
Washa kamera, nimekwambia you recording. Kipindi kimeisha. Kama vipi, asante sana kwa TTCL. Wao wanalipia mambo kibao, matangazo nini kwenye show na issue zingine kaa hizo, so we get a lot of airtime kurusha bonge moja la show na izungumzia ENewz on East Africa TV, right?
Ah, jamani leo. Yes. Yo. Africa TV. Yes. Bana pia asante sana kwa Timeless Saloon. Mimi nakushangaa sana kwa nini husemi semi Timeless Saloon. Simuelewi huyu. Asante sana kwa anapatikana pande za Sinza Bamaga. Unaweza kufollow Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Wewe nenda kafanywa massage. Wewe kwanza unabidi wewe una hivi kwa nini asemi Timeless tu jamani?
Mambo ya massage nini?
Bana.
Mimi Mnyamwezi wewe, massage. Kitaka massage nalala kwenye sakafu vipi?
Tena ukala na viapo Taurati, Biblia, leo sikuoni. E bwana, mimi naitwa Harmonize Hamo Mapenzi kutoka Wasafi Classic. E bwana, unatizama ENewz ya East Africa TV, tinga namba 1 kwa vijana.
Yes, another day tunakutana tena kwenye Hello 5. Yo, huyu hapa anaitwa Nuswaifat, anampa hai mama yake na dadi yake. Anasema kwamba anawapenda sana kwa kumlea vizuri. Wow, that's great. Alright, huyu hapa anaitwa Twali Bina aka Twali kutoka WCB Classic. Anasema nikiwa na mtoto mzuri tunawapa hai my brothers Yasini na Mnunguri wakiwa pande fulani via mezi, yani ni shida. Akamalizia kwa kusema hivyo. Huyu hapa ameanza kwa kusema hello, naitwa Brian Nyongeja, nasoma Hope School. Hala kwa walimu wangu wote wa Hope School, mama zangu Winnie Stella na dada yangu Sofia. Amemalizia kwa kusema hivyo. Alright, huyu hapa ameanza na Hello 5, anaitwa Amani kutoka Ukonga Mazizini. Anasema anapashara tu wapishi wa vyakula vyote kwenye shughuli yoyote. Ah, huyu inaonekana anapenda kula. Basi sawa bana, wewe pia unaweza kutuma picha zako na video kupitia namba ambayo unaiona hapo kwenye kidao chako, then utakuwa umetisha kinoma noma kwenye ENewz. Mimi naitwa Suzy, tukutane tena kesho. Bye.